Mambo mengi hutiliwa mkazo katika mchakato wa kuopoa mwili wa mwanadamu aliyezama ndani ya maji. Hii ni kwa sababu shughuli hiyo ya uopoaji huhusisha wapiga mbizi na huhitaji vifaa vya kubeba hewa vya oksijeni ambavyo ni adimu kupatikana kutokana na gharama yake ya juu. Hata hivyo ni kwamba ukosefu wa vifaa hivyo muhimu haujamziba Sally Njeri mwenye umri wa miaka 64 kujitosa kwenye kazi hii. Mwanahabari wetu kutoka kule Nakuru, George Keru, alitangamana na ajuza huyo na kutuandalia makala yafuatayo.
Akiwa na umri mdogo wa miaka 4, Sally Njeri alianza mafunzo ya uogeleaji kabla ya kupata mkufunzi wa kibinafsi ambaye alimfunza sanaa ya kuokoa maisha na kuogelea kwa ushindani alipofika darasa la 7 katika shule ya msingi ya Hospital Hill. Anakumbuka vyema uopoaji wake wa kwanza aliofanya kwenye bwawa lililoko Njoro.
It was in a dam, very deep and very dirty, but with the help of also the university students, we managed to retrieve the body on the same day that we went, but very late in the evening.
Anatueleza kuwa alichukua jukumu la kuogelea na kuokoa kama taaluma mwaka mmoja baada ya kuacha masomo ya chuo kikuu cha Kenyatta mwaka 1979.
And there were some children swimming in the pool, and I saw a child going up and down, and actually was going down completely. So I realized this was a problem, and with all my clothes and everything, I just dived in and got the baby out. That is when I realized I could do this job.
Amenoa uweledi wake kwa muda, ila anatueleza kuwa kazi hii siyo rahisi kutokana na adhari inayopatikana majini. Isitoshe, uhaba wa vifaa unachangia pakubwa ugumu wa kazi hiyo.
It's a bit scary because you're not sure of what's underneath, and you go with using your legs and your hands to feel, because the water is dirty. You don't know what kind of sickness you may get.
Alichangia pakubwa katika kazi ya uopoaji ya miili ya watu watatu kutoka ziwa Nakuru kufuatia ajali ya helikopta miaka 6 iliyopita.
On the 22nd, that was on Sunday, we sat together with the divers and we agreed on how to do it. And that is when they actually requested me to be the head diver for the whole group. On Monday, we got the first body. That was the pilot. Then after that, I think we took about 2 weeks to get the next body.
Njeri anakubali malipo yoyote anayopewa na familia zinazoomboleza, kwani ni mwiko kudai malipo ya kiasi fulani baada ya shughuli hiyo.
We need to all purchase for the right equipment, that is the diving suits, and the diving suits should be complete. The ones we wear are incomplete.
George Kiru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.
Asante sana Kiru kwa taarifa hiyo, bila shaka ni changamoto kwetu sote.